Ni kwamba ni kweli mimi natafuta wasanii watatu, maana kuna lebo ambao anatakiwa ifunguliwe. Naandaa lebo kwa inahitajika wasanii watatu ambao ni wawili wa kike na mmoja wa kiume.
Okay.
Kwa hiyo nataka vijana wenye talent ili waje turuke.
Okay. Bana, waligani pale ulipo, hapa ni Mamba TV online na mimi wananiita Beranet. Ukiona quality nzuri kali ujue nyuma ya kamera yuko ni mwanangu Jordan B Jordan B RD. Na leo kwenye breaking news au kwenye exclusive interview ya leo nimekusogezea kitu kipya hapa. Bana, tuko na Kenny Mtu Safi ambaye tunakwenda kulonga naye mastori ila mastori mapya. Ili uweze kuwa mnyamwezi zaidi usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment na kupata update zetu nyingi zaidi. Bana, ni sio mwongeaji sana ila mengi tunayasikia kwake Kenny. Inakuwaje bro?
Poa vipi?
Kama kawa shega.
Nyamwezi.
Naona umetokea bana.
Asante.
Au sio?
Inshallah.
Labda mtoko ulikuwa wapi huo?
Mtoko vipi?
Naona umependeza sana bro.
Kwa mtaani tu.
Mtaani tu. Au sio? Naona unaoga upo kwenye style fulani hivi yani mtu akikuona haraka haraka umepoa sana yani haunaga mambo mengi au vipi?
Mwenyezi Mungu aikujalia kupoa poa tu she.
Au sio? Na labda siri hiyo inaweza labda watu wanaweza wakataka kujua siri hiyo inatokana na nini labda kuwa hivyo ilivyo.
Mimi nipo hivi tu siku zote mbona. Ni mazingira tu, lifestyle ambayo niona kwamba nikikaa hivi mimi kwangu inanipendeza.
Na okay, na labda watu wanaweza wakapenda sana kujua hiyo lifestyle yako ambayo umejijengea wewe kama wewe ili nao waruke kama wewe yani.
Naruka hivi. Kwanza ni ngumu mtu kuishi ninavyoishi mimi, maana mimi sometimes naonekana chizi, naonekana sina akili.
Mhm. Au sio?
Kwa hiyo hii ni lifestyle yangu mimi ndio inanipa furaha nikiishi hivi watu wanasema vibaya, wanasema kwa mazuri, na enjoy tu.
Au sio bro? Nakubali sana.
Yeah.
Aya, hivi tangu asubuhi mpaka muda huu umeshakula nini brother?
Nimekula chapati na maharage, napenda kula sana.
Chapati na maharage. Au sio?
Aha.
Hivi kwa katika chakula chote ambacho waga unapenda ni chapati na maharage au vipi?
Napenda kula ugali tembele sana.
Ugali tembele.
Ndo favorite hiyo yani.
Au sio? Kwa nini ugali tembele?
Ndo napenda tu ugali, ndo msosi wangu wa asili.
Au sio?
Kinipa ugali tembele naruka Unyamwezi.
Na labda kuna posti ambao au status ambao tuliona WhatsApp huko kwenye mtandao ya kwamba unatafuta wasanii watatu ambao ni wasanii wawili wa kike na umoja wa kiume. Hii inakaaje? Labda unaweza ukatufasiria hapo ili tuendelee na mada nyingine.
Ni kwamba ni kweli mimi natafuta wasanii watatu, maana kuna lebo ambao anatakiwa ifunguliwe. Naandaa lebo kwa inahitajika wasanii watatu ambao ni wawili wa kike na mmoja wa kiume.
Okay.
Kwa hiyo nataka vijana wenye talent ili waje turuke.
Okay. Na labda kitu gani ambacho kimekushawishi kufungua lebo kama hiyo?
Nataka kusupport tu muziki wa nyumbani.
Au sio? Unataka kuwa mmoja kati ya supporter wa mziki wa hapa nyumbani?
Mimi ni moja kati ya supporter muziki hapa nyumbani, maana nimeshatoa baadhi.
Okay.
Unataka niendelee iwe endelevu kwa watu wengine na wengine.
Na labda hiyo lebo inaweza ikawa inaitwaje, labda watu wanataka kujua?
Inaitwa Can Music.
Can Music. Kwa nini Can Music?
Ndo jina langu mimi naitwa Ken, na ni vitu ambavyo nasimamia mimi huko ni must nikae hapo Ken Music.
Okay. Na kuna yule msanii wako Crazy Baby na kwa sasa hivi ameshasajiliwa Vibration. Kitu gani ambacho kilikushawishi na kumpeleka kwenye Vibration na kusajiliwa kule?
Kwanza mimi namsimamia mtu afu simpi mkataba wote.
Okay.
Siweki mikataba kwa mtu. Kwamba mimi na support muziki. Hata wewe unaweza kusimamia ukipata management na kuachia uondoke ukafanye kazi.
Okay. Na kuna mwimbo wake ambao alikuwa umeshautoa na Totorumi. Vipi kuhusu ule mwimbo, video yake inakuwa vipi labda?
Au wimbo siufahamu mimi.
Au ufahamu? Okay. Na labda wasanii watatu wakipatikana, wimbo gani ambao unaweza ukapendelea uwe wa kwanza kwao kutoa labda wewe kama wewe?
Kwanza mimi wasanii wangu watatu si kwamba wanaimba kundi, ni lebo, kila mtu anaimba wimbo wake.
Yaani kila mmoja anaimba wimbo wake.
Ladha tofauti tofauti zitakuwepo.
Au sio?
Ni lebo sio kundi.
Na staili gani ya uimbaji ambao labda unaweza ukapendelea wao kama wao au mmoja wao aitumie?
Mimi kwangu napenda mziki wote, ukiimba gospel, piano, nini, reggae, mziki wote mimi kwangu na support. Maana mimi burudani yangu ni mziki.
Okay.
Kwa mziki wote mimi nikiusikia ukiwa mzuri unanipa burudani na enjoy. Kwa mimi kwangu unafanyika mziki wowote ule, ukiwa unaimba kwaya, unaimba gospel, unaimba nini, bolingo, yani mziki wote tu naruka nao ya.
Au sio? Okay. Na lebo yako labda yani maana kwamba hata akipatikana msanii wa gospel unapita naye.
Wowote yule, kikubwa ni talent tu ya kwamba ana uwezo wa kuimba, ataimba.
Yani yoyote yule.
Na labda kwa wasanii wako ambao labda unawatafuta au wakipatikana, unaweza ukapendelea msanii wako awe na kiwango kama cha nani, msanii wetu hapa kambini, labda unaweza ukalinganisha?
Msanii mimi simchukui msanii ambaye ameshafanya kazi. Mimi ndo natakiwa nimfanye msanii wangu awe na kiwango cha mtu kama uliuliza hapo kwamba sijui nataka awe na kiwango cha mtu gani. Kwa siwezi kutoa tagi kwamba nataka msanii wangu awe kama fulani. Nataka awe zaidi, labda awe namba 1 kambini hapo.
Okay. Na labda kitu cha mwisho cha kuambia mashabiki?
Tu waendelee tu kufuatilia, Mimi nawapenda.
Au sio? Nakubali sana.
Gotcha.
Au sio? Na leo tulikuwa na Kenny Mtu Safi na hii ndo mwisho wa story yetu. E bana, ulikuwa nami kipindi chote niite Nitro Bera on B Mamba TV na behind the camera niko na mwanangu Jordan. E bana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment ili kupata update zetu nyingi zaidi. E bana, acha tu mimi nikuage, bye.